Na ili ujue kwamba mimi sitakiwi kula kula majani majani haya. Huu ugali utaula mwenyewe. Yaani wewe mimi unanichukulia, yaani unanichukuliaje kwanza? Mimi nile, yaani nile ugali na majani majani mimi? Yaani huyu mwanamke safari hii sasa nieleza. Yaani tatizo la kuoa vitoto.
Wanangu kubaya yo, kupenda penda kubaya, weka mwamba masera kubaya yo, we kila nifanyalo mi bahati yangu mbaya, amini kwamba we kila nitendalo mi bahati yangu mbaya, humo humo kukuacha mi siwezi.
Kaka, kaka, hivi wewe unashabikia timu gani?
Na mimi
Hmm?
sasa, wewe niambia mimi nashabikia timu gani? Mimi na mpira ni damu damu sana. Kwa watu kama sisi au kama mimi tunaojua mpira kutoka zamani, kipindi cha zamani,
Mm.
kipindi hicho kuna kombe la dunia iliwahi kushiriki Brazil na Saudi Arabia. Huo mpira ulikuwa kindakindaki nakwambia. Yaani Saudi Arabia wamekataa kuvaa bukta, yani pensi, wakavaa kanzu. Ushawahi kuiona hiyo wewe?
Acha basi kunidanganya wewe.
Sio kwamba nakudanganya.
Kanzu?
Alafu mbaya zaidi sasa, bora hata kuvaa kanzu, umeme ulipokata pa!
Mhm.
Yaani watu wakawasha mishumaa, tochi za simu zile, visoswadu, wakawa wanamulika kwenye uwanja, watu wanacheza mpira.
Mm. Ila wewe.
Sasa tumekuwa zamani, mnanili tunajua mambo ya mpira, tunayajua vizuri.
Acha basi na wewe.
Niache habari ndo hiyo.
Haijaitokea hapa Tanzania.
Ndio maana nikakwambiaje, mimi yule wa zamani, mtu wa zamani ambao najua vizuri swala la soka kuliko wewe.
Sijai kuona. Mm. Hatari. Mbona hiyo kubwa kuliko?
Balaa zito hilo. Unajua zamani uwanja wa mpira ulikuwa kutoka kama Dodoma mpaka Kigoma. Sasa ashum unasaka bao moja kwenda kufunga.
Ila wewe.
Sio mimi, zamani
Mm. Makubwa hayo.
madogo yana unafuu.
Alafu kaka, nimemwona demu wake na yule jirani yako amekuja hapo, kwa hiyo sijaelewa leo.
Ah, yule
Mm.
shemeji yangu. Alafu yule msela mimi damu yangu, mwanangu sana kindakindaki. Kwa hiyo kama yeye ametokea leo, hata kama akilala leo hapa, hata kama asipolala hapa, kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Kila kitu kwa upande wako wewe kitakaa sawa kabisa. Vipi, mbona umeuliza hivyo na wasiwasi?
Mm. Hapana, mi nimeuliza tu ili nijue, maana nilikuwa sijaelewa tu.
Ah, hiyo wale sikuumize kichwa kabisa. Ondoa wasiwasi, kila kitu kiko sawa. Unaona, na hata kama akilala hakuna kinachoharibika. Umeona? Kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Sawa
Haina noma. Ngoja mimi niendelee kwanza kula mistari yangu hapa.
sawa, mi ngoja nikakute naenda kuandaa chakula kule.
Sawa. Mimi mwenyewe kweli hapa najisikia vibaya, ni tumbo la hapa kuna wadudu hivi. Ameshanitoa kwenye topiki zangu huyu na yeye. Ndio wanawake kweli. Sio wa kawaida. Ngoja niendelee pale pale nilipoishia. Kila nifanyalo mimi bahati yangu mbaya, kumuacha siwezi. Weka we jamani siwezi. Ashura huyo kumuacha siwezi. Mimi nampenda yeye, amini kwamba mimi namtaka yeye masela. Mimi nampenda yeye, ameondoka amekwenda mbali, milo inauma. Mama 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 mama, ameondoka amekwenda mbali.
Hata thamani ya upendo we huoni, umeshawishika Hata kidogo changu we ukioni, maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali ni wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ukajali shilingi wa vitambi kukubeba, ukupenda magimbi kwa vinono ukachombezwa, nari ya moyo machozi ya dharani, kumbe we mchoyo ufai sirani, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja.
Ah, aletea shantoa kwenye mudi huyu.
Mariana,
Abe.
mambo?
Poa, mzima?
Ah, mi niko poa za siku.
Ah, nzuri kabisa. Za wewe?
Da, hebu ngoja kwanza nikutue. Pole na kazi.
Asante, naona mjini kuzuri jamani.
Ah, kawaida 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 tu yani.
Umependeza.
Asante. Naona umekua kweli.
Ah, kawaida tu, si unajua tena.
Da, vipi shangazi yupo?
Shangazi ashafariki shangazi.
Da, poleni sana.
Asante, tushapoa.
Shapoa. Vipi shule lakini?
Kuhusu shule mimi baada ya kubeba mimba niliacha kuendelea na masomo.
Na shule usomi?
Ndiyo, nishazaa mimi tayari.
Ko huyu ndo mwanao?
Ndiyo, ndo mwanangu.
Ah, hongera.
Asante.
Vipi baba wa mtoto ni nani?
Baba yake anaitwa Wanila.
Wanila?
Ndiyo. Vipi, mbona unashangaa?
Wanila huyu ninayemjua mimi?
Ndiyo, huyo huyo unayemfahamu wewe.
Ah. Vipi mnawasiliana lakini?
Tangia nikimbia nikiwa na mimba, sijawahi kumuona kabisa na wala hajawahi kunitafuta.
Pole.
Asante, nishapoa, kawaida tu.
Basi haina shida. Mimi nitazungumza na Wanila. Japo aje amuone hata mwanae.
Achana naye tu. Mwache tu na maisha yake, maana mimi tayari mwenyewe na maisha yangu sasa hivi.
Maisha yako kivipi yani?
Mimi nishaolewa.
Umeolewa tena?
Ndiyo, mimi nishaolewa tayari. Kwa mwache tu aendelee na maisha yake.
Ah, tayari sana. Kwa hiyo aliyekuoa ni nani?
Mengine ukija nyumbani tutazungumza.
Nitakuja tuzungumze. Sawa?
Aya, sawa,
Ngoja nikutishe mguu.
Ewa.
Ah, kwa heri eti.
Aya, sawa, baadaye.
Pole na kazi.
Umebadilika, hata thamani ya upendo we uoni, umeshawishika, hata kidogo changu we ukioni, maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali ni wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja, ukajali shilingi wa vitambi kukubeba, ukupenda magimbi kwa vinono ukachombezwa, nari ya moyo machozi ya dharani, kumbe we mchoyo ufai sirani, ila ukafumba macho kisogo kugeuza, tena ukapola thamani mapenzi kuchuja.
Mwangu leo kachelewa.
Mpaka sasa hivi hajafika.
Na sio kawaida yake.
Saa 4 za usiku sasa hivi. Sio kawaida yake kweli.
Tuendelee kumsubiri tu.
Hakuna budi. Hivi unapendeleaga kuangalia movie au unapendeleaga kuangalia nini? Unajua kila mtu ana starehe yake.
Mi napenda kuangalia movie za Kihindi, love story.
Sasa wewe unapenda kuangalia movie za Wahindi. Movie za Wahindi yaani za kiongoongo zile, hazina ukweli wowote kabisa. Kuna movie hivi, sishawahi kuisikia kuiona. Inaitwa Mtakoba. Ushawahi kuiona?
Mtakoba?
Eh.
Hata sijui, yaani sijui kusikia.
Bonge la movie. Yaani ile pale movie ukiangalia wewe hivi, hata kama ulikuwa na mawazo, hata kama ulikuwa na usingizi, usingizi wako unakata kabisa pale pale.
Hebu ni historia kidogo nisikie hiyo movie kwanza. Na inaonekana nzuri.
Inachekesha. Kuna mtu mmoja kwenye ile movie alikuwa ananifurahisha sana. Alikuwa anaitwa Nyaga. Yaani huyo Nyaga matukio yake bwana ukiangalia ni fulu kichekesho tu. Sasa Nyaga ile tabia yake ilikuwa ni alikuwa anawavizia watu na kuwapiga roba na kuua.
Huyo Nyaga alikuwa ni mwanamke mwanaume?
Alafu alikuwa muongo huyo. Unaanza mambo yako sasa. Nyaga ni jina la kiume bwana, sio la kike. Akifanya tukio anajitoa kabisa kama sio yeye.
Sasa mwanaume anakuwaje muongo?
Si ndio ilikuwa tabia yake ile. Mimi nahisi yule ilikuwa ni mbuka yake. Umeona? Kuna kijana mmoja hivi ile movie kiangalia. Yule kijana alikuwa si porini, msituni hivi, umeona, katika harakati zake. Sinyaga akamtokea bwana. Kwenye story moja mbili tatu, si wakaagana bwana, mimi naondoka na huyu mimi naondoka. Alipotega tu mgongo.
Nishangazi.
Katili kinoma. Tena usiombe kukutana naye usiku. We!
Kwa hiyo namaanisha anatokezeaga hata usiku?
Sio mtu mzuri.
Ni movie tu au anatokea na usiku?
Mimi nahisi yule sio movie. Yule ndio halisia wake wa maisha yake yule. Sababu ule ukatili alikuwa anaonesha mle sio movie ile. Ndio maisha yake kabisa yule bwana yule. Umeona? Lakini sasa nikwambie ujanja wake wote alikuja kubana kwa kitu kidogo tu. Walichomfanya sasa. Binadamu sio wazuri. Binadamu sio changamka basi. Binadamu sio wazuri.
Sio wazuri.
Unaona bwana? Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kinasa. Yaani Mzee Kinasa ilikuwa ni kibwana hilo. Bonge la mzee. Yaani ukiliangalia sura yake ilikuwa hivi kama ile wale wazee wa zamani wale. Unajua?
Hata jina linaonekana nahisi alikuwa mtu mbaya sana.
Mzee Kinasa bwana, mambo yake hayakuwa ya ajabu sana. Sema yeye alikuwa anatetea watu. Unajua Nyaga alikuwa mchunganishi. Kwa sasa alichofanya Mzee Kinasa, alimgeuza akawa kigoda.
He?
Sio ndio ilivyo.
Acha basi.
Sio kwamba niache.
Yaani hata usingizi ndio unakata kabisa. Kigoda? Mbona ndo unasikia leo?
Ndio maana nakwambiaje? Ile movie fanya juu chini uifuatilie. Utaniambia na utawaambia na watu wengine. Bwana mbona afiki huyu? Sema kuna baridi hapa.
Yaani hatari. Afu mbona kweli.
Sisi wenye afya zetu kama hizi. Changamoto. Na tunaomba siku mbili tatu tu unaenda na kupimwa. Ngoja tumvumilie, hakuna shida. Ila naona kama usingizi unakuelemea elemea hivi.
Mimi nikuache mara moja nikalale. Usiku mwema.
Basi sawa, weka pumzike. Mimi niendelee kumsubiria rafiki yangu.
Haya poa.
Gizu. Gizu. Wa mwanangu Gizu. Bwana Gizu wewe.
Mwanangu unajichekesha, usizungumze rafiki yangu.
Thamani ya upendo we uoni, umeshawishika hata kidogo changu we ukioni. Maskini moyo wangu nilikupa wewe, tena tabu nyingi nazo ukujali wewe, ila ukafumba macho kisogo kugeuza.